Baadhi ya vijana wanaojishughulisha na ulinzi shirikishi katika mtaa wa Saranga wamesema licha ya wao kujitoa kulinda mtaa usiku, bado wananchi wamekuwa wagumu kulipa hela ya posho wanayokubaliana ya shilingi 1200 kwa mwezi licha ya kukomesha vitendo vya uhalifu mtaani hapo. Akizungumza kwa hisia kali, kiongozi wa makanda wa mitaa yote ya kata hiyo amesema wapo baadhi ya viongozi wanachanganya zoezi hilo kuwa la kisiasa, hali inayowakatisha tamaa baadhi ya vijana walioamua kujitolea kulinda mitaa hiyo.
Kamishna Ramadhani Kingai alivyokuja hapa akahamasisha ulinzi shirikishi na umuhimu wa ulinzi shirikishi katika mtaa. Wananchi walijitahidi, tukapata makamanda karibu 25, wakama wanapungua mmoja kutokana na matatizo mbalimbali.
Hali ya ulinzi iko vizuri kwa namna fulani, kwa sababu sisi walinzi ni kama jeshi, kwamba hata waseme nini hatuwezi kuacha kulinda mtaa. Umeelewa vizuri, lakini mtaa huu wa Ukombozi umetawaliwa na siasa. Sasa sisi tunachowaambia, mimi kama kamanda wa vikosi vya ulinzi Saguti, nawaelekeza hawa viongozi wa siasa kwamba siasa zipo na siasa ni maisha, ila wasituletee siasa kwenye masuala ya ulinzi.